Mbele za Mungu ni huduma pekee yake Yesu. Ukimwona Yesu ni mwinjilisti wa kwanza anayetoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Ukimwona Yesu ni wa kwanza kutukanwa. Ukimwona Yesu ni wa kwanza kudhalilishwa. Ukimwona Yesu ni mwanaume kijembe cha shoka kinachosema mvua nguo, lakini lazima taifa limjue Bwana. Ni mwanaume wa kwanza anayesema bila mimi hakuna atakayemwona Bwana, hakuna atakayemwona Baba. Kwa kupigwa kwangu naona familia ya fulani inatokea, naona boma la fulani linafunguliwa, kamatiwa vita, naiona ile ndoa ikienda kuachiliwa. Oh, nikimwona Yesu msalabani, naona wainjilisti wakijitokeza, naona wainjilisti wakijitokeza, naona wainjilisti wakijitokeza, naona wainjilisti wakijitokeza. Na mimi nataka nikwambie, nataka nikutangazie hichi kitu. Unaweza ukafikiri unafanya huduma, unafanya kazi ya Bwana, unafanya utukufu wa Bwana, lakini wa Yesu hajatokea, kazi ya Bwana haijafanyiwa kazi, lengo la Bwana halijatimia. Kusudi la Bwana ni watu wamjue Mungu. Na mfahamu mhubiri mmoja anasema, tutakutana na ziwa liwakalo moto lenye funza wengi watakaotutafuna kidogo kidogo, watakaotuzima kidogo kidogo. Ole wako ambao hujampa Yesu maisha yako. Kubali kumpa Yesu maisha yako leo, ili Bwana akipokea hata leo jina lako liandike katika uzima wa milele, kwa sababu saa inakuja makaburi yatafunguliwa, waliokufa wataanza kutokea, walio hai watakuja baadaye. Anatuambia sisi tulio hai tutengeneze na Bwana, tutengeneze maisha yetu na Bwana kabla wajafa hawajafunguliwa, kabla wajafa hawajatokea, kabla wajafa hawajasikia. Oh, mimi ninayemwamini ni jabali, nimemsikia kitu anaongelea mhubiri, jina langu litakuwa wapi? Jina langu litakuwa wapi? Wainjilisti wakatokea wakasema, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, nyakati ni za hatari, tubuni. Na mimi nasimama hapa bila woga wowote, najua kuna vyombo vya habari vinaniangalia, nasimama hapa bila woga wowote. Injili imevamiwa, injili imevamiwa, injili imevamiwa. Wainjilisti wako wapi? Wakaikomboa injili. Wainjilisti wako wapi? Wakaikomboa injili. Wainjilisti wako wapi? Wakaiseme kweli. Injili ya leo, injili ya kutaka vitu, injili ya vitu vidogo vidogo. Kuna injili inasema nilikutuma bila kitu, utakula huko huko, utafanikiwa huko huko. Oh, namwona Yohana anatokea Tanzania, namwona Yohana anatokea Tanzania, namwona Yohana anatokea Tanzania, anaenda kuisemea kweli, anaenda kuponya roho za watu. Yohana anasema mimi nabatiza kwa maji, lakini yupo atakayekuja kubatiza kwa moto, na ule moto ukipita, walio wangu na wajua, walio wake anawajua, maana anawapiga na ule moto, na ile injili itakuwa hai, na ile injili itafufua watu. Injili imevamiwa. Wahuni wanatrendi kuliko wale wa haki. Wajanja wanatawala kuliko kusudi la Mungu. Injili ya matumbo inaendelea. Tunatamani injili ya kufunga na kuomba, watu waseme Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yaani tunatafuta hao watu wanaweza kuongea hivyo. Tunatafuta watu wanaosahau mume, wanasema kwa ajili ya Bwana, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Oh, natafuta hao watu, natafuta hao watu watakaokubali kusema na achana na kila kitu. Ninatoka Tanzania kwa Yesu, natoka Tanzania kwa Yesu. Sikiliza, Yesu anasema atakayenifuata akiangalia nyuma anifuate. Hakuna hiyo huduma tena, hiyo injili imekufa. Kanisa nataka litoke ndani kwenye vikwapa vya watu, mmoja aibishwe pap, alafu Yesu aseme mimi ndiye, mimi ndiye hapa. Ninauliza, Nyumba ya sala. Hii sio pango la wanyang'anyi. Hii ni nyumba ya sala. Aliingia akakuta kila meza ina biashara yake. Kila aliyeko kanisani ana jambo lake. Kila anayeanzisha huduma ana jambo. Nisaidie mtoto asiongee nisimbebe. Kila mtu aseme kila anayesimama madhabahuni ana jambo lake. Yesu akaangalia watu akamwambia, sikilizeni, hii ni nyumba ya sala, hili sio pango la wanyang'anyi. Hii ni nyumba ya sala. Oh, watu wakiwa wamekaa wakaona Yesu anaangusha nje, wakaona Yesu anaangusha nje. Aliyekuwa amejificha hana kazi, aliyejiingiza kwenye uganga na kifunguliwa. Aliyejiingiza wakaona watu wanageuza, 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 wanageuza. Yesu akasema liwalo na liwe, liwalo na liwe. Wakaona maji yanatupwa, kile kikatupwa. Bwana akasema hii ni nyumba ya sala, hii ni nyumba ya sala. Hii sio sehemu ya ofisi. Mimi sina thamani pa kuweka kichwa. Nyinyi mnatafuta magari, nyinyi mnatafuta magorofa, nyinyi mnatafuta mabiashara mkilikeni mjini. Hii sio nyumba ya biashara, hii ni nyumba ya sala. Bwana akawaambia hata mimi sina mahali pa kuweka kichwa, lakini wanaosema ni watumishi wanaendesha magari mazuri, wanajenga majengo mazuri, maofisi yanaongezeka. Wale maskini wanazidi kuchoka. Haleluya. Nijitoe data sasa hivi uone. Nijifetue. Naongea isema hivi.
Haleluya.
Kanisa lirudi kanisani. Kanisa lirudi kanisani. Kanisa lirudi kanisani. Kanisa lirudi kanisani. Kanisa litoke kwenye vipipa vya watu. Lirudi Golgotha. Hakuna anayelirudisha. Tumtafute mwinjilisti. Tumtafute mwinjilisti. Kanisa litoke kwa wajanja. Kanisa litoke kwa muhuni. Kanisa litoke katikati ya mifuko ya watu. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, mwenye neema leo, mwenye fedha leo, hata kama akitenda dhambi asikilizwe, ambie chochote. Oh, naanza wa kwanza, haki ya Mungu na hapa leo mbele za Bwana. Atendaye dhambi ndiye atakayekufa. Atendaye dhambi ndiye atakayekufa. Oh, afichaye dhambi zake atafanikiwa, atafanikiwa, atafanikiwa. Kanisa lirudi kanisani, kanisa lirudi kanisani, litoke kwenye vibanda, litoke kwenye vibanda, litoke kijiweni, litoke kijiweni. Kanisa lielekee kanisani, kanisa lielekee kanisani, kanisa lielekee kanisani. Oh, heshima ya kanisa, heshima ya kanisa, heshima ya kanisa, heshima ya kanisa la leo, heshima ya kanisa la Tanzania, heshima ya kanisa la taifa, heshima ya kanisa la tunairejesha, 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 tunairejesha. Tunaipeleka kanisani, tunairudisha kanisani. Wajanja watuachie, wajanja waachie kanisa, wajanja waachie manufaa ya familia zao. Kanisa linarudi kanisani. Walioitwa na Bwana tutaenda kuwajua. Kanisa linakaa nyumbani kwa mtu? Sema hapana. Kanisa linafunguliwa hotelini. Kanisa linasema, oh, kanisa linarudi kanisani. Kanisa linarejea kanisani. Kanisa linarejea kanisani. Oh, nasikia machozi yakiteremka, nasikia machozi yakinishuka. Yesu ametukana kwa ajili ya wajane. Yesu ametukana kwa ajili ya wahuni. Yesu ametukana kwa sababu wanafanya biashara.
Haki. Siwezi kulala mimi nikiwa na hiyo huduma, siwezi kunyamaza. Wajanja wamekimbia, wajanja wanasema tutaenda hivyo hivyo, na sisi tumeweka kitu yetu pale. Ah,